Hali halisi na miradi ile ambayo serikali imepeleka katika level ya kata yako, kusaidiana na mheshimiwa diwani kuhakikisha kwamba ile miradi inakamilika kwa wakati, ili wananchi waendelee kuiamini serikali na thamani ya fedha iweze kuonekana ambayo imepelekwa pale. Lakini pia niendelee kusisitiza mkurugenzi, hatutasita kuchukua hatua kwa mtendaji au yoyote ambaye amehusika kuhujumu mradi. Lakini sio hilo tu, kubuni vyanzo vipya vya mapato. Hata Serengeti A ile geti linaendelea kulegalega sana. Mtendaji wa kata Kibugala yuko wapi? Jitahidini kwa level yenu nyinyi watendaji wote kuhakikisha kwamba maana moja ya kazi ya kuajiria nayo ni kukusanya mapato ya halmashauri. Kama halmashauri kuhakikisha kwamba tunatimiza yale ambayo tuliahidi serikali kukusanya. Kwa hiyo kwa mapato yetu ya ndani ya zaidi ya bilioni 6, hakikisha mkurugenzi kwa wakati uliobakia wa miezi miwili mitatu hizi minne inakusanywa.
Mimi nimepokea agizo hilo, nitakwenda kulitekeleza kwa vitendo na wenzangu kwa kushirikiana na idara ya maliasili ambao ndio wasimamizi wa lile geti pamoja na mtendaji wa kijiji cha Serengeti A, na jitihada hizo tayari tulikuwa tumeshazianza, na baada ya kupitia tathmini toka mwezi wa 9 mpaka mwezi wa 12 geti lile limeshakusanya kiasi cha fedha 3,249,000 na senti 50. Kwa maana unaona ni kwa namna gani kwa kipindi hichi manake mikakati imekuwa ikifanyika kuhakikisha kwa mapato kwenye lile geti yanapatikana kwa wingi tofauti na ilivyokuwa awali.
Mapato ndo jambo muhimu linastahili katika halmashauri yetu, sababu huwezi ukaendesha halmashauri kama kukiwa hakuna mapato. Na alijaribu kuongelea kwa kina kwamba mapato haya ndio yataendesha halmashauri, lakini kama tukiwa tunafanya mchezo kwenye mapato tutakuwa hatuna uwezo wa kuweza kuendesha halmashauri, kwani hapo kwanza ilikuwa tunategemea bwawa la Mwalimu Nyerere. Kwa sasa lile bwawa limeshakamilika kwa asilimia 95. Kwa hiyo sasa tujikite kwa ajili ya kusimamia mapato. Na sisi kama madiwani tumelipokea, tutaenda kufanyia kazi kwa sababu ndo majukumu yetu. Mapato ndo jambo muhimu linastahili katika halmashauri yetu, sababu huwezi ukaendesha halmashauri kama kukiwa hakuna mapato. Na alijaribu kuongelea kwa kina kwamba mapato haya ndio yataendesha halmashauri, lakini kama tukiwa tunafanya mchezo kwenye mapato tutakuwa hatuna uwezo wa kuweza kuendesha halmashauri, kwani hapo kwanza ilikuwa tunategemea bwawa la Mwalimu Nyerere. Kwa sasa lile bwawa limeshakamilika kwa asilimia 95. Kwa hiyo sasa tujikite kwa ajili ya kusimamia mapato. Na sisi kama madiwani tumelipokea, tutaenda kufanyia kazi kwa sababu ndo majukumu yetu.
Lakini pia kama taasisi tumekuwa na programu kubwa ya kuboresha barabara ambazo zinaunganisha kata na kata, tarafa na tarafa, lakini pia zinazotoboa kwenda kwenye barabara nyingine, ambapo kwa mwanzoni tulikuwa tunapokea bajeti ya shilingi bilioni 1 na milioni 53,240,000 kwa mwaka, ambapo akaongeza shilingi bilioni 2 kwa ajili ya pesa kutoka kwenye fedha za tozo, lakini bilioni 1 kutoka kwenye mfuko wa jimbo. Kwa hiyo kwa kufanya sasa kuwa na bilioni 4 na milioni 53,240,000 kwa mwaka, ambapo kwa kiasi kikubwa sana kimeweza kuboresha mitandao ya barabara kutoka kwenye barabara za vumbi kwenda barabara za changarawe, lakini pia kwenye maeneo ya milimani kuboresha mtandao wa barabara kuwa kwenye viwango vya zege. Kwa hiyo hicho kimesaidia sana kuweza kurahisisha usafirishaji na uchukuzi katika maeneo ya milimani, lakini pia kwenye maeneo ya masoko.